Kabisa inatoka Kagera, ambapo kamanda wa polisi kutoka mkoa wa Kagera Blasius Chatanda ameweza kuthibitisha kutokea la tukio la kuuliwa kwa mwanaume ambaye anajulikana kwa jina la France.
France Butoto huyo
France Butoto. Hivi tunavyozungumza hayupo duniani. Sababu kubwa iliyomfanya apoteze maisha ni yeye kupigwa na mke wake na watoto.
na watoto wake.
Sababu alikuwa anauza ardhi bila kumshirikisha mke wake, na matumizi ya pesa hizo baada ya kuuza ardhi anaenda kutumbua peke yake binafsi, ila na mwanamke mwingine.
Mali za familia. Peke yake, mambo yake binafsi. Na watu wa nje. Wa nje.
Kwa hicho kikapelekea mke wake akapata hasira, akawashirikisha watoto wao, wakaungana mama na watoto. Ogopa sana kwenye maisha, akaungana mama na watoto.
Lakini kitu ambacho mimi sijafurahishwa nacho, Eliza, ni baadhi ya wazazi, hasa sisi wanawake, kuwa tunahusisha ugomvi wetu wa mimi na mume wangu kwa watoto.
Kwa watoto
Unajua ina athari kubwa sana pale ambapo umekuwa umegombana na mume wako au mume wako anafanya vitu ambavyo pengine ni vya kukuumiza, alafu unawachukua watoto unawavuta karibu.
sana
Alafu watoto wanachukua na wenyewe wanashika na wenyewe wanachukua hatua, wanaenda kumdhuru baba yao.
wanamfata mama. Na ndio unakuta Aziza kwamba unakuta baadhi ya wanaume mpaka inafikia wanakufa haraka kwa sababu wanapatwa mawazo, mimi na watoto. Watoto hawa huyu mama hajawazaa peke yake, nimeshirikiana naye tukapata watoto, lakini watoto wamebezi kwa mama, mimi wamekuwa wameniacha kama na hang. Unajua ni kitu ambacho kinaumiza na kinatafakarisha sana, kwamba ukweli usiopingika, baadhi ya sisi wanawake tunawajaza sumu watoto wetu, na watoto bila kujua ama bila kutafakari, kuchambua kwamba anayoyasema mama ni ya kweli, mtoto naye anaanza kumchukia baba kwa sababu ya matatizo ya watu wawili.
Yes, kinachanganya sana.
Ndio maana watu ambao wamepevuka kifikra wanasema jamani, mapenzi ya watu wawili hayaingiliwi, waachie wenyewe wagombane huko, wakishindwana watapelekana kwenye vyombo vya sheria, lakini watoto wasibezi upande mmoja.
Hayaingiliwi. Wenye watapatana. Watamalizana wenyewe.
Lakini sasa hivi kwenye jamii unakuta baba amepuyanga kidogo, mama anamlisha sumu yule mtoto, mtoto anamchukia baba, hamheshimu baba. Baba mwisho wa siku, siku zinavyozidi kwenda hana pa kushika, amesimama haelewi afanye nini
Na wakati mwingine hata wazazi wetu wanatuweka katika wakati ambao unakuwa unashindwa kuelewa, uelemee upande wa baba au uelemee upande wa mama. Pengine baba tayari ana mchepuko, ana mwanamke wa nje, anachukua mali za familia, lakini baba anakuambia mimi kuna mali zenu hizi hapa nimewaekea. Lakini mama nyumbani naye hapo hapo anakuvuta shati, anakuambia baba yenu ni mtu mbaya, msiongee na baba yenu, kaeni mbali na baba yenu. Ukikaa mbali na baba, mama anaona raha, lakini ukikaa karibu na baba sasa uonyeshe kwamba na huyu pia ni baba yangu, lakini mama pia ataanza kutolea maneno ya kashfa, atakuonyesha kwamba wewe hufai, atakuonyesha kwamba wewe hamumjali, mnamjali baba yenu, yeye hajazaa watoto. Na kuna wazazi wengine huwa wanafika mbali zaidi hadi kuambia mimi sijazaa bwana. Naona baba yenu pekee yenu ndo aliwazaa. Mimi sina mtoto kuanzia leo. Hivi unaona ni kwa namna gani ambavyo kuna baadhi ya wazazi huwa wanawaconfuse watoto.
watoto wao.
Unashindwa kuelewa usimame upande wa baba au usimame na mama ambaye wakati mwingine unaona ananyanyasika.
Hii ni tahadhari Aziza, na msikilizaji, kwamba kuna la kujifunza hapa. Kama mnapoishi wanandoa, ugomvi wenu mnaumalizaje? Mnawaingiza watoto ambao wao bado hawana experience ya ndoa, mnawatisha watoto majukumu makubwa badala wa focus na elimu, wajue baada ya kumaliza nini kinafuata.
Na elimu wanaanza
Lakini wazazi tumekuwa tunawabebesha watoto mizigo mingine mikubwa. Sasa hii ndio iliyopelekea kwa hii familia ya Francis Butoto kutoka mkoani Kagera, kwamba mama kakasirika, kawashirikisha watoto, watoto na mama wameungana, wamechukua sheria mkononi, wamempiga baba hadi amefariki,
mikubwa sana. Wamechukua sheria. Wamekosa vitu viwili. Kwanza wamemkosa baba.
na watamkosa mama kwa sababu mwisho wa siku mama ameshashikiliwa na watoto wenyewe, mali zinabaki na nani?
Na watamkosa na wenyewe tayari wapo korokoroni. Wameshikiliwa. Kwanza kuna mali iliyobakia.
Kuta mchepuko anaenda kukaa kavu.
Tena anatulia.
Hebu tumsikilize kamanda wa polisi.
Ilikuwa ni mgogoro wa ardhi.